Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Thamini muda wa pamoja na mwenzi wako. Tunaishi katika dunia yenye teknolojia ya kuvutia, simu, mitandao ya kijamii na programu zisizoisha. Lakini wakati mwingine teknolojia hii inaweza kuwa kizingiti katika maisha yako ya ndoa, hasa kipindi ambapo ndoa inahitaji joto la kihisia. Kujihusisha zaidi na teknolojia kuliko mwenza wako husababisha kupungua kwa ukaribu wa kihisia katika ndoa yako. Huchochea ukosefu wa mazungumzo ya ana kwa ana na migogoro isiyo na suluhisho. Mwelekeo huu unaweza kupeleka ndoto kuwa katika hatari zaidi. Kisaikolojia, ubongo wa binadamu unahitaji mawasiliano ya aina ya ana kwa ana ili kujenga hisia za usalama na upendo. Kuishi kwa teknolojia ya simu bila udhibiti kuzuia kushiriki hisia zako kwa mwenzi wako kikamilifu. Jinsi ya kushughulikia changamoto hii. Wakati muda maalum wa pamoja bila teknolojia, take free time. Zungumza ana kwa ana kwa kuzingatia mwenzi wako. Kumbukeni maneno, tabasamu, mguso wa kimwili, kukumbatiana kama sehemu ya mawasiliano ya upendo. Tengeneza shughuli za pamoja, michezo, matembezi au mazoezi ambayo huimarisha mshikamano wa kihisia. Simu ni chombo, si badiliko la upendo. Usiruhusu kifaa hiki kiwe kizingiti cha hisia zenu wewe na mume wako au wewe na mwenzi wako. Wakati wa pamoja ni zawadi. Kumbuka, mnapokuwa pamoja pale mnapeana zawadi. Thamini kila sekunde unayokuwa karibu na mwenzi wako. Kila unapokuwa karibu na mpenzi wako au mke wako, basi ithamini hiyo thamani. Usikubali simu ichukue nafasi ya mshikamano, tabasamu na hisia zenu. Kila dakika mnayotumia pamoja ni mchakato wa kujenga ushirikiano wenu thabiti wa kihisia na kisaikolojia katika ndoa yenu. Msimu wa baridi wa ndoa huambatana na upweke wa kihisia. Moyo haupo kwa mwenzi wako, lakini macho yako yapo kwenye simu yako. Upendo unahitaji uwepo, si notification. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi kila tunapokutana na pale darasa hili linapoendelea. Usikose kipindi maalum kwa ajili yako. Hii yote ni kwa ajili ya kuboresha ndoa yako, si vinginevyo, bali kutuweka pamoja, kushiriki kihisia, kimatendo na kudumisha ndoa zetu.